Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kupitia kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kwenye hii dunia ambayo tunaishi, mtazamaji wangu, ili uweze kuonyesha kwamba wewe umeweza kukomaa kiakili ama umeweza kumachua upstairs, haufai kabisa kuyajibu kila mambo ambayo yanazungumzwa kukuhusu. Mambo mengine ukiyanyamazia inaonyesha kwamba umeweza kukomaa kiakili. Lakini hayo katika serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Ruto na Rigathi Gachagua ni kinyume. Wao wanajibu mpaka inzi ikipita. Narejelea nini? Mheshimiwa Ruto pamoja na Gachagua wameweza kusomewa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kumvamia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya Kenyatta kuweza kuwaambia kwamba serikali hii yenu inawaangamiza Wakenya, inawanyanyasa Wakenya, na Uhuru Kenyatta aliweza kuyazungumza haya mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla za mazishi, hafla mbili za mazishi, kuweza kuwapea mkono wa buriani wale ambao maybe waliweza kuhudumu kwenye serikali yake, na wengine ni ama na mwingine ni mke wa mbunge ambaye aliweza kuhudumu katika serikali yake ya Jubilee. Bwana Gachagua ameweza kuchukua hayo maneno na kuweza kumvamia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mafumbo. Gachagua, mtazamaji wangu, this is the person mwenye aliweza kumuomba na kumulilia Uhuru Kenyatta kipindi cha Jumamosi kwamba Uhuru Kenyatta angemuonea huruma aweze kumsalimia alafu amsaidie kuleta jamii ya Mount Kenya pamoja ili waweze kuzungumza kwa sauti moja, kwa sababu kuna wale ambao ni mashabiki wa Gachagua na kuna wale ambao ni mashabiki wa Uhuru Kenyatta. Lakini Gachagua anamvamia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta jinsi hii.
Finally, Your Excellency, I had somebody saying that you should not look at the rear mirror. I want to encourage you to continue looking at the rear mirror, because the inventor of the motor vehicle was not mad by putting the rear mirror. In your leadership, Your Excellency, you have made it very clear that no Kenyan should be left behind. So you must continuously continue looking at the rear mirror to make sure that all Kenyans are on board and they are not left behind. Again, Your Excellency, there are also people who would want to derail your vehicle. There are those who like to puncture the rear wheels. There are those who like to remove goods from your pickup behind. You must continuously look at the rear mirror and the side mirrors so that anybody who may want to derail your vehicle, you are ahead. And again, Your Excellency, your pace is too fast for those of us who help you, myself and these cabinet secretaries. Sometimes you are too fast, you leave us behind. So continue looking. So when you find your deputy is being left behind, you urge him to come to catch up with you and the rest to catch up with you so that this country can move forward. With those few remarks, let me request you to be upstanding and help me to usher in our leader, the President of the Republic of Kenya. Makofi.
And this is the person mwenye alikuwa anamuomba Uhuru Kenyatta wakuje pamoja. Wakenya wanauliza hivi, Gachagua upande mwingine unamulilia Uhuru Kenyatta, upande mwingine ukimchongoa. Do you think Uhuru Kenyatta atakuja pamoja kweli na wewe muweze kuendesha Mlima Kenya pamoja? Okay. Upande mwingine mimi nilikuwa nadhani kwamba Rais William Samoei Ruto yuko na advisors wenye wanamwambia kwamba usiajibu kila maneno ambayo yanazungumzwa hapa nchini. Lakini Bwana Ruto inaonekana kwamba anazungumza hata nzi akipita. Bwana Ruto baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kumwambia kwamba maneno mengine anaangalia hii serikali ya Kenya Kwanza mpaka ana feel kulia, Ruto ameweza kujitokeza na kuweza kumvamia Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba alifeli kuyatekeleza masuala ambayo yalikuwa yanahitajika kufanywa katika utawala wake wa Jubilee, as if yeye hakukuwa ndani, na badala yake akaweza kupea rege wakati mwingi badala ya kuweza kufanya maendeleo. Nataka uweze kumsikiliza William Ruto alafu tusonge mbele.
It is just as simple as that. That is their quarrel. In fact, when I had one of our friends say yesterday, when, I don't know the day yesterday or the day before, that when he sees things, he feels like crying. It is true. Because they are now wondering, it was actually true that housing was possible, and we wasted time on reggae. You know? They feel like crying because they can actually see this housing was actually possible. So that's what it is. Many people thought it was not possible. They can now see that it is possible. I want to ask us here, especially our members of parliament, to pay very special attention to some of the things we are doing.
Yaani kila kitu ambacho Uhuru Kenyatta anakizungumza huwa Bwana Ruto na Gachagua lazima wakijibu. And in fact, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumvamia huyu mtu ambaye anafahamika kama William Ruto pamoja na Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba maneno mengine haufai kujibu. Mkenya kama huyu Ken Kimani anasema kwamba I think the reply is reciprocated. This is not what Uhuru meant, to be honest. It is very preposterous. Wa pili akasema kwamba so you respond to everything regardless of the context. Alafu wa mwisho ni kutoka kwake always dwelling, kutoka kwake George akasema kwamba always dwelling on negativity and belittling others. Move on Mzee Ruto and lead the country. This is where Kenya Kwanza fails, speculating by focusing on side shows. Now the whole thing about retreat is about one Uhuru Kenyatta. By the way, mkutano ambao walikuwa wamesema eti kwamba wanaenda kuangazia maendeleo, wanamchomea Uhuru Kenyatta. Sio mkutano wa kuweza kuangalia maendeleo ambao wameweza kuyafanya na ni maendeleo gani ambao wataweza kufanya ili Wakenya waweze kunufaika. Badala ya kuzungumzia hayo, wanamzungumzia Uhuru Kenyatta. And in fact, Uhuru Kenyatta aliweza kukisema kipi wikendi ambayo imeweza kupita? Uhuru Kenyatta aliweza kusema hivi, akiweza kuangalia kwenye hii serikali kuna mambo ambayo huwa ana feel kwamba anaweza kalia. Mtu ambaye ameweza kupewa usukani hapaswi kuweza kuangalia mahala ambapo ametoka, anafaa kufocus mbele. Msikilize.
Mimi siku hizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu, niliwaambia. Saa ingine naangalia, unaangalia, unajishika kichwa, unasema Ngai witũ Jehova. Saa ingine unajiuliza ni kulia, saa ingine unacheka, lakini Kenya ni nyumbani tu. Tunaendelea, tunatakia wale wako mema, lakini wakati nilikuwa kwa uongozi nilikuwa naambia watu kitu kimoja. Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni kaunti ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pale popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika ĩyo nĩ ya kũingĩra mũtaro. Ũguo angĩkorwo nĩ mũrenda gũtongoria bũrũri, rorai mbere mũmenye kũrĩa mũratwara andũ. No mwatinda haha na njukũ na igenyo na maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ. Hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka nchi. Nchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile Wakenya wako nazo.
Lakini je, jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza Uhuru Kenyatta hapo na jinsi ambavyo William Samoei Ruto wameweza Kuexaggerate na kuzungumza mambo tofauti. Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha nini? Hilo ndilo nataka niweze kukueleza, lakini kabla ya hapo, wacha nikuombe mtazamaji wangu uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake. Uhuru Kenyatta aliweza kumaanisha mambo mane kwenye hii speech yake. Mambo ama jambo la kwanza ambalo Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba akiliangalia hivi sometimes huwa ana feel kulia, it is the state of economy. Economy ya sasa hivi chini ya utawala wa Bwana Ruto imeweza kukufa. Economy imeweza kuzembea, economy imeweza kuharibika. Kipindi cha kampeni Bwana Ruto aliweza kuconvince Wakenya na kuweza kuwaambia kwamba atawapeleka heaven, lakini sasa hivi ameweza kuingia kwenye uongozi, amewapeleka hell. Aliwaambia kwamba nitaweza kuinua uchumi nikiweza kuingia kwa serikali, nitaweza kuunda uchumi. Kipindi cha kampeni alikuwa anawaambia Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kukopa madeni mengi mpaka taifa la Kenya limeweza kuingia kwa shimo. Lakini ukiweza kuangalia miaka 5 ya Uhuru Kenyatta na miaka 5 ya President Ruto, President Ruto has borrowed more in 2 years than what Uhuru Kenyatta borrowed in 5 years. Meaning akimaliza miaka 5 atakuwa ameomba madeni dunia nzima. Na nielewa. Alafu huyo ndiye alikuwa anawaambia Wakenya kwamba atakuja kuunda uchumi. So masuala na uchumi kuweza kuharibika ndiyo yaliweza kufanya Uhuru Kenyatta kuzungumza haya. Jambo la pili, mtazamaji wangu, ambalo liliweza kufanya Uhuru Kenyatta kuzungumza haya kwamba sometimes huwa ana feel kulia, sio haya ambayo Bwana Ruto anayazungumza ya mambo na housing project. As if Uhuru Kenyatta hakuwa anajenga housing project, and in fact you will be astonished kwamba Uhuru Kenyatta constructed housing project, decent housing project, akiwa anatumia pesa za serikali, sio mikopo. Bwana Ruto, yani sio ushuru. Bwana Ruto anawatoza Wakenya ushuru mwingi kujengea nyumba za affordable housing, na upande mwingine pesa za serikali zinapotea. Kitu ambacho Uhuru Kenyatta alikuwa anakimaanisha kipindi ambapo alisema eti kwamba ana feel kulia, high taxation. Bwana Ruto aliweza kuraise ushuru wa VAT kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16. Kwani hiyo si kitu ambacho kinaweza kikamuliza Uhuru Kenyatta? Alafu watu wengine wanaanza kusema eti Uhuru Kenyatta, oh, sijui aliweza kuendesha taifa la Kenya kuelekea kwa shimo, sijui Uhuru Kenyatta alikuwa anapiga rege. Mambo ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumzia ni high taxation. Bwana Ruto ameweza kuwamaliza Wakenya kwa kuweza kuwawekea ushuru mwingi. Sasa hivi hapa nchini Wakenya wanalia. At the end of the month Mkenya akipata payslip hivi ni kulia kulia. So Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumzia mambo na high taxation. Na nielewe mtazamaji wangu, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo Uhuru Kenyatta liliweza kumfanya akazungumza kwamba huwa ana feel kulia ni high rate of unemployment. Uhuru unajua akiketi tu hivi akiangalia jinsi ambavyo vijana wanateseka, sometimes unakuta kwamba kuna hii kampuni ya G4S ama KK wakitangaza nafasi za security, unakuta kwamba mwanafunzi ameweza kumaliza degree, mwingine masters, hajapata kazi. Na nielewe mtazamaji wangu, kipindi ambapo hajapata kazi unakuta kwamba G4S ama KK wameweza kutangaza nafasi 20. Watu zaidi ya 20,000 wanaenda kutafuta kazi. Uhuru Kenyatta akiangalia tu hivi sometimes ana feel kulia, kwa sababu katika utawala wake wa Jubilee kulikuweko na kazi mitaani ambapo alikuwa na engage vijana ili kuweza kufanya zile kazi, wanalipa at the end of the week, ili kipindi ambapo wanalipa zile pesa angalau kuweza kufanya project 1 2 3 wakiwa wanaongojea kuweza kupata zile kazi ambazo waliweza kusomea. Katika utawala wa Bwana Ruto, high rate of unemployment iko juu. Anatuambia kwamba anataka kusafirisha watoto waende kuchimbua mitaro upande wa Saudi Arabia, wengine waende kufanya kazi upande wa Qatar. Katika huu utawala wa Kenya Kwanza, kipindi ambapo akiambiwa hili anaanza kusema oh, mara sijui Uhuru Kenyatta hamtakii mema. Mambo na high taxation Imeweza kufanya what we call high rate of unemployment kuweza kuincrease hapa nchini. Hilo ni jambo la tatu ambalo Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha. Jambo la nne, mtazamaji wangu, high cost of living hapa nchini. Cost of living katika utawala wa Bwana Ruto imeweza kuharibika. Kipindi cha kampeni, Bwana William Ruto alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta haelewi kwamba hustlers wanateseka. Uhuru Kenyatta haelewi kwamba vijana wa bodaboda, mama mboga wanateseka kwa sababu anazidi kupandiza ama anazidi kupandisha bei ya mafuta, anazidi kupandisha gharama ya unga hapa nchini. Lakini yeye ameweza kuingia uongozini, mambo yameharibika. Hataki kuona hayo ndiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumzia. Anaona ni kana kwamba Uhuru Kenyatta anataka kuderail uongozi wake, jinsi ambavyo Gachagua ameweza kusema. Utawala huu kama ungekuwa ni utawala mzuri, haungekuwa unazungumza mambo kama haya. Uhuru Kenyatta ameweza kuambia vizuri kwamba viongozi kama nyinyi, kipindi ambapo kama mnawatakia Wakenya mema, hampaswi kuangalia mahala ambapo mmetoka. Maybe kama mliweza kunyang'anywa maafisa wa polisi, mwanze kutesa watu wengine. Kitu ambacho mnafaa kufanya ni kuwafanyia wananchi kazi, muwapendeze, waongeze miaka mingine mitano. Sio eti kwanza kusema oh, sijui serikali ya BBI, serikali ya rege, sijui nini nini. Hicho ndicho Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha. Sio kwanza kusema eti kwamba housing project walikuwa nadhani haitaweza kufanyika. Itaweza kufanya, itafanyikaje kipindi ambapo anawatesa wananchi akiwanyang'anya pesa zao kutoka kwa payslip bila ya kuweza kuwaomba, anawalazimisha kujengea nyumba za bei nafuu. Na Uhuru Kenyatta hakukuwa anafanya hilo. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wakenya wameweza kuwashambulia vikali tena zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ningeomba mtazamaji wako ama mtazamaji wangu uweze kuleta wazo lako kuhusiana na haya ambayo utawala huu wameweza kuyazungumza kuhusiana na Uhuru Kenyatta. Tupatane kwa kanda ijayo.